Ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Baraza la madiwani la halmashauri ya wilaya ya Songwe limetoa vyeti vya pongezi kwa viongozi wa kata za Udinde, Kapalala na Mbangala kwa kutambua mchango wa kata katika ukusanyaji wa mapato kwa kuvuka malengo ya mwaka wa fedha 2023/2024. Pamoja na kukabidhiwa vyeti hivyo, pia viongozi hao wamepewa fedha kwa kata ya kwanza ambayo ni kata ya Udinde ambayo imepewa shilingi milioni 1, kata ya Kapalala ambayo ni ya pili imepewa shilingi 500,000, huku Mbangala ambayo ni ya tatu ikipewa 300,000. Zawadi hizo zimetolewa wakati wa kikao cha baraza la madiwani cha robo ya nne ya mwaka wa fedha 2023/2024 kilichofanyika katika ukumbi wa Sambila uliopo katika ofisi za halmashauri ya wilaya ya Songwe.
Wenzetu wa Udinde wamekuwa wa kwanza kwa mwaka huu kwa kigezo cha ukusanyaji wa mapato. Kwa hiyo wanapata zawadi ya shilingi milioni 1 pamoja na cheti cha pongezi. Kata ya pili ni Kapalala, zawadi ya fedha shilingi 500,000 taslim pamoja na cheti. Hongereni sana.
Kata ya tatu katika bora ni Mbangala, imepata asilimia 102. Wamepata na taslimu shilingi 300,000.
Kwa niaba.
Mwenyekiti, baada ya hapo tuna kata ambazo zimefanya vibaya, ambayo ya kwanza kabisa kwa kufanya vibaya ni kata ya Namkukwe, imepata asilimia 15 ya mapato.
Namkukwe, diwani na mtendaji wako.
Mtendaji soma.
Soma, soma, soma. Unachokabidhiwa.
Sisi kata ya Namkukwe ndio tunaorudisha nyuma maendeleo ya halmashauri kwa kushindwa kukusanya mapato vizuri.
Kata inayofuata ni Ngwala, imepata asilimia 19.
Ngwala. Ngwala. Mtendaji wako yuko wapi? Mwakilishi, hata mtendaji wa kijiji hayupo? Mtendaji wako wa kijiji yuko wapi Tanganyika?
Hajafika.
Amkumwandaje?
Alikuwa mtendaji wa kata.
Soma mwenyewe. Soma boss mwenyewe.
Sisi kata ya Ngwala ndio tunarudisha nyuma maendeleo ya halmashauri kwa kushindwa kukusanya mapato.
Tukabidhi sasa. Pigeni vizuri jamani, ionekane hii.
Nyingine ni kata ya Mwambani ambayo ilipata asilimia 30.
Mwambani. Tusomee kwanza, soma kwanza bwana. Soma kwanza.
Kata ya Mwambani ndio tunarudisha nyuma maendeleo ya halmashauri kwa kushindwa kukusanya mapato.
Njoo sasa msikize vizuri. Nyinyi mpaka
Baada ya hapo, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumemaliza.
Kila mtu akawajibike mahali pake. Watendaji wa kata, nendeni mkajipange vizuri kusimamia shughuli za mapato, kusimamia shughuli za maendeleo. Mwaka kesho wameongeza vipengele, wamewasomea hapa. Tutaangalia mapato, tutaangalia mahusiano, tutaangalia usimamiaji wa miradi, tutaangalia mambo mengine ya vyoo na kadhalika. Lakini tuna mapungufu kwenye swala la ukimwi. Watu wengi tumekuwa Wazito kuiambia jamii juu ya tatizo la ugonjwa la ukimwi, kwa sababu na sisi wote ni watumiaji wa hiyo kitu. Sasa wewe mnywaji utamwambia mwenzio usinywe, lakini sisi tumepewa mamlaka na wananchi, tumetangulizwa na wananchi tuseme. Hata kama tunatumia si tutumie kwa kiasi, hata kama tunatumia si tutumie kwa kinga, si huko utaalamu DMO, si kuna utaalamu, kwani kuna shida gani? Alafu nenda kamwambie watu. Taarifa za kata zinazokuja hapa inaonyesha kweli kama alivyosema mwenyekiti wa kamati ya ukimwi ya wilaya, hatukai vikao watendaji wa kata. Kila robo kaeni vikao, tuleteni taarifa na mtuambie mmefanya nini. Sio kukaa tu mnajadiliana. Tatizo hilo mmelikinga vipi? Mmewaiandaje jamii? Mmewahamasishaje watu wapunguze? Tunapoteza nguvu kubwa ya taifa. Mungu awabariki. Nimefunga kikao.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfuko. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.